Bwana Yesu asifiwe. Ewe mtazamaji unayenitazama, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Paulo Kigoye. Ninalo somo zuri ambalo ninataka tujifunze linalohusiana na neno la Mungu. Ewe mtazamaji unayenitazama, kichwa changu cha hili somo kinaitwa ukitaka kumiliki lazima upigane vita. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7, neno la Mungu linasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao, nao hawakushinda, wala mahali pao mbinguni hapakuonekana. Kumbe tunapata picha kwamba shetani aliwahi kupigana kule mbinguni, aliwahi kupigana na malaika wa Mungu, lakini akatupwa hapa katika nchi. Kumbe tunapata picha shetani ameshuka hapa katika nchi. Ukisoma ule mstari wa 11 katika Ufunuo 12:11 kwamba ole wa nchi na bahari, maana ameshuka kwenu Ibilisi na shetani audanganyaye ulimwengu. Ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi, akijua ana wakati wake mchache tu. Kwa hiyo shetani ameshuka, yuko hapa duniani, anajua ana wakati wake mchache tu. Ninakushangaa wewe ndo unalala, wewe ndo umejisahau. Shetani anajua ana wakati wake mchache, anatenda kazi kwa namna ambayo watu hawaitambui. Amewavaa watu, anatenda kazi. Mtu anafanya kitu ambacho kipo kinyume na mapenzi ya Mungu, anajua ni yeye, kumbe ni shetani yuko kazini. Watu wanajiuza, watu wanafanya uasherati, wanafanya uzinzi, watu wanafanya uchawi, wanafanya uganga. Na Biblia inasema asionekane mtu kwenu alogae kwa kupiga mafundo. Kutoka 22:18 inasema usimwate che mwanamke mchawi kuishi. Watu wanafanya uchawi, watu wanafanya uganga, watu wanafanya vitu vya giza. Kwa hiyo shetani yuko kazini, amevaa vinywa vya watu. Na ukitaka kumiliki kitu chochote lazima uamue kupigana vita. Shetani ameshuka hapa, tumeambiwa ole wa nchi na bahari, maana Ibilisi na shetani ameshuka kwenu akijua na wakati mchache. Kwa hiyo anawaurubuni watu ili apate wa kwenda nao motoni. Ukisoma katika Waefeso 6:12, Waefeso 6:12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Kumbe kuna mamlaka, wakuu wa giza, kumbe wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndani ya ulimwengu wa roho kuna majeshi, lakini ya pepo wabaya wanatenda kazi. Kama unavyoona serikali zetu hizi za duniani kwamba zina rais wake, zina waziri, zina makamu wa rais, zina wabunge. Hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho kuko hivyo hivyo, ni serikali kamili. Kwa hiyo kuna majeshi ya pepo wabaya, kuna watendakazi wa Lusifa. Kwa hiyo wewe unayenitazama, kama unahitaji maombi na maombezi au pamoja na ushauri, yamkini usiku ukilala unaona unakimbizwa na nyani, unaona unakimbizwa na joka, unaona unakimbizwa na ng'ombe. Wale wote ni viumbe wanaovaa masura bandia. Wale sio ng'ombe, sio wanyama, sio wadudu, ni kanuni za rohoni kwamba adui akitaka kuja kwako ili akushambulie ni sharti avae umbo. Kwa hiyo wewe unayenitazama, yamkini kuna hali yoyote ya kiroho inayokusumbua ambayo ielewi, unaweza ukaamua kunitafuta kwa namba ya simu ambayo unaiona hapo. Nitakupa ushauri, nitakuombea. Yamkini kwenye ulimwengu wa roho unafuatiliwa, unakandamizwa na nguvu za giza. Acha kuteseka, njoo kwa Yesu. Yesu anaponya. Binadamu siyo mwili, binadamu ni roho inayokaa ndani ya nyumba, na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Ndio maana hata binadamu akifariki, akitoka duniani, wanasema mwili wa marehemu. Kumbe marehemu sio mwili, kumbe huu ni mwili wake. Binadamu ni roho iliyovaa mwili. Kuna matatizo yanahitaji kushughulikia kiroho. Kwa hiyo kama unataka tukusaidie kushughulikia hayo matatizo kiroho yanayokutesa, hebu tutafute watumishi wa Mungu, tutakupa ushauri na utashangaa Mungu anakutembelea kwa namna ya ajabu, na utainuka na mambo yako yatakunyokea katika jina la Yesu. Mungu muumba mbingu na dunia akubariki, akujaze, akuinue zaidi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.